Yanaendeshwa kwa kasi kubwa, yanaendeshwa kwa operation na biashara zinakuwa kwa kasi kubwa kupitia bandari zetu. Sisi bado tunasuasua, tunasuasua. Wawekezaji wanakuja ni kuzungushwa mwanzo mwisho. Tutizame siasa, tutizame uchumi, tutizame sijui maendeleo ya kitu gani. Nasema bandari watu wafanye kazi. Kwa hiyo tutatupia jicho vizuri kwenye masuala ya bandari. Wale waliokabidhiwa bandari, nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, bandari ya Dar es Salaam ndio jicho letu, ndiyo jicho letu. Na bandari hii ikifanya kazi vizuri, nusu ya bajeti tunayoipanga kila mwaka itatolewa ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini kama tutajipanga tufanye kazi vizuri, kama bado tunakwenda na longolongo, hilo lengo hatutalifikia. Kwa hiyo niwaombe sana wale wa bandari wakae vizuri, tuende tukafanye kazi kwa kasi, kwa kasi kubwa sana. Inasemekana kwamba tukifungua na tukiweza kujiunga reli hii kupitia bandari, kupitia Burundi na kwenda DRC, tunakwenda kufikia soko kubwa, soko la watu kama 300 hivi. Lakini wenzetu wa huko juu wakiunga kutoka DRC, basi Tanzania tunakwenda kufikia soko kubwa la Afrika kwa kufanya biashara. Ndugu zangu, tunapozungumzia tunataka kuifanya Tanzania iwe kitovu cha biashara ili tuweze kunufaika na uchumi mkubwa, maana yake ni haya tunayoyafanya, ni kujenga reli kwa kasi. Mwaka jana tarehe 22 Aprili nilipohutubia bungeni kwamba nitamaliza niliyoyakuta na nitatengeneza vingine, wala sikuwa najua nitafanya nini. Sikuwa najua nitafanya nini. Na nadhani tarehe ile mwaka jana Aprili mpaka leo ni kama mwaka mmoja na. Lakini kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufika mpaka Mwanza. Kazi zinaendelea. Kazi zinaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba kama Waswahili walivyosema, kwenye nia pana njia. Ukiweka nia nataka kufanya jambo, Mungu anakupa njia ya kupita na mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na miundombinu tunayoijenga ya bandari, reli, barabara na usafiri wa anga, bado tuna kazi ya kujipanga ili kufaidika na fursa za kibiashara zilizopo ulimwenguni. Tukumbuke kuwa hatupo peke yetu, tuko kwenye dunia ya ushindani na ndani ya ukanda wetu huu kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, tusipozichangamkia fursa, tukiendelea kusinzia na kujivutavuta kusema ngoja tuangalie siasa, tuangalie maendeleo yakoje, tuangalie tumetoka wapi, tunakwenda wapi, wakati watu wanakuja tukiwazungusha huku na kule, wanaondoka wanakwenda kwengine. Kwa tunaposema Dar es Salaam iwe hub, ni kuact faster mambo yanapokuja. Mwekezaji anapokuja ni kumpokea, kujadiliana naye kwa haraka, tunaweka mkataba, kazi inaendelea. Sasa mambo ya kuzungushana haya hatutafika pahali. Lakini niseme wito wangu kwa sekta binafsi, hasa ya ndani. Ya nje imechangamka vizuri sana, wanakuja vizuri sana. Sekta binafsi ya ndani kujiweka vizuri ili kunufaika na fursa hizi. Tumepiga kelele kwenye nini wanasema local content. Wawekezaji tunajadiliana nao, tunakubaliana nao. Tunakubaliana nao kwenye local content. Lakini inapofika utekelezaji wa local content, mashirika ya ndani yanakuwa yanakwenda polepole. Kwa niombe sana private sector ya ndani naji mjiweke vizuri ili tutumie fursa hizi ipasavyo. Nimeshasema mara nyingi na hapa nirudie tu kwamba jukumu la serikali ni kuweka mazingira mazuri ili private sector iweze kufanya biashara, na tunajitahidi kuweka mazingira mazuri. Nyinyi wenyewe private sector na mashahidi kwamba mambo mengi ambayo mlikuwa mkiyalalamikia tumeyafanyia kazi. Kuna madogo madogo ambayo tunakwenda kuyamaliza. Lakini ninavyosema hivi, niombe mwanasheria mkuu, nimemwona yuko hapa, tukaiangalie tena sheria yetu ya PPP na sheria yetu ya manunuzi.
Hizo sheria zikafanyiwe kazi. Hizo sheria wakati mwingine mnafika pahali ambapo mnatakiwa mfanye maamuzi kwa haraka. Mnakwenda kwenye single source. Aliyejitokeza ni mzuri na mnaona mnaweza kwenda naye. Mkianza kufanya, shutuma za rushwa zinaanza kujitokeza. Wale wamekula rushwa, wamemchukua mtu mmoja, hawakufuata sheria. Sasa hizi sheria kazitazameni, badala ya kutupeleka mbele zinaturudisha nyuma. Dunia ya sasa, amekuja mtu, mnaelewana, ana uwezo, mnamwamini, trust ipo, mnasaini, mnakwenda mbele. Sasa kuanza kuzunguka sijui sheria PPP haikufuatwa, single source sijui upate wapi, miezi mitatu imepita, minne imepita, mtu na fedha yake anatafuta kwingine kwa kwenda. Ukiuliza kimya kuna nini? Oh, sheria hairuhusu, sheria imekwama hapa. Sheria tumezitunga wenyewe. Kwa nini tunakuwa watumwa wa sheria tulizozitunga? Kwa hiyo mwanasheria mkuu, twende tukazitizame vizuri hizo sheria. Sheria ya PPP, sheria ya manunuzi, hebu tukazitizameni vizuri. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa na mkurugenzi mkuu wa TRC, gharama za ujenzi wa mkataba huu ambao leo tumesaini ni dola za Kimarekani karibu 900, ambazo ni sawa na shilingi trilioni 2 na mabilioni 92 kwenda mbele. Hizi zikijumuishwa na kodi ya ongezeko la thamani katika ujenzi wa vipande vyote vitano toka Dar es Salaam hadi Mwanza, sio ya leo. Dar es Salaam hadi Mwanza, hapana, ya leo ni trilioni 2 na bilioni 92, lakini Dar es Salaam hadi Mwanza ni shilingi trilioni 16.